Mwenyezi Mungu anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Tukitaka kufanya jambo lolote, tukiazimia kufanya kitu cha aina yoyote, kwanza tulete mategemeo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaamka kesho, sema neno insha Allah. Ukitaka kufanya jambo lolote lizuri la kuleta manufaa, yampeleke kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona Muislamu ambaye bana hana mategemeo mazuri na Allah, huyo dini yake bado ingaliki chini sana. Na hakika tambua ndugu yangu Muislamu, katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo limekusanya mazuri mazuri. Miongoni mwa hayo mazuri ni mtu kupata maisha, ni mtu kupata pesa, ni mtu kupata mambo mazuri ambayo yatakuendeleza wewe fi dunia wal akhirah. Fa innal mutawakkilu yatawakkal ala Allah, na hakika yule mwenye kutegemea. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallamahu ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Tunamsifu Allah, tunamshukuru muumba wetu Mwenyezi Mungu ambaye ametuazima uhai katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeisali sala alfajiri kwa jamaa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwa waja wake wazuri mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, katika darasa letu la leo tutatizama neno linaitwa atawakkul. Atawakkul maana yake ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo neno la tawakkul ni neno ambalo linamhusu kila mtu, linamhusu kila mtu, sawa awe Muislamu, sawa awe si Muislamu, linamhusu kila bin Adam, lazima mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tusikie hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na ni hadithi mashuhuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Waislamu, ni hadithi ambayo ilipokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Bwana Mtume anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allah, ikiwa kama kweli mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kama kweli nyinyi binadamu mategemeo yenu makubwa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa shida zenu zote za kimaisha, sawa matatizo yenu yote ya kimaisha, mkimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamtegemea ni ukweli wa kumtegemea, sio leo tumtegemea Allah tabaraka wa ta'ala, kesho tunategemea viumbe wengine, kama gisi leo binadamu wa leo, baada ya Allah kuwaneemesha, baada ya Allah kuwapa matatizo, baada ya Allah kuwajaribu miongoni mwa shida za dunia, unakutana mwanadamu au unakutana Muislamu yuko tayari kumwacha Allah na akaenda kutegemea viumbe vingine, yuko tayari kumwacha kumtegemea Allah na akategemea binadamu na wakamsaidia na akainua mikono kwa watu fulani. Subhanallah. Na hata baadhi ya watu leo wanategemea majini. Leo kuna watu wanategemea viumbe majini, yanawaamrisha jambo fulani na wao wanayafata, yanawaamrisha wachinje. Tuna watu leo wanachinja kwa ajili ya Allah. Leo kuna watu leo wanachinja kwa ajili ya Allah na kuna wengine wanachinja kwa ajili ya viumbe. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faswalli li rabbika wanhar, sali na uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kweli kwa kumtegemea, tumtegemee Allah kwa kuchinja, kwa kuinua mikono kwake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtegemea kwa aina za shida mbalimbali zote tumzimkabidhi nani? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Na ikiwa kama tutamtegemea kiumbe, ndio pale mwanadamu anachinja kwa ajili ya kiumbe, ndio pale mwanadamu anakuja kusali sio kwa ajili ya Allah, la, ni kwa ajili ya watu wengine wameenda kusali na yeye ndio anaenda kusali. Ni kwa kina mama wale wanaenda kwenye vikao, sio kwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wanaenda kwenye vikao ni kwa sababu jamaa yake alimpitua. Yani bana hakuwa na fikra kikaoni umama, na wala hajawahi kuwa na fikra ya mwana kikao. Na kusudia vikao vya kheri vya kina mama mawaidha. Yani tu mnakwenda wapi? Sisi tunaenda kwenye vikao, acha basi niende hivyo hivyo na mimi. Na yeye anakwenda aje hivyo hivyo, sio kwenda kwa ajili ya Allah. Huyu alikwenda sababu wamemkuta njiani, na yeye akasema acha niende sababu ya hivyo tu. La ilaha illa Allah. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, Ikiwa kama kweli nyie bin Adam mnamtegemea Mwenyezi Mungu haqa tawakkulihi, ni ukweli, hapana kumtegemea kwa uongo, kumtegemea kwa ukweli. Sikieni sharti ya kumtegemea Allah. Waislamu, sikilizeni sharti ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. La razaqakum, la razaqakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango ya riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutosheleza kwa kutupa riziki. Sasa tunataka tumtegemee binadamu? Hapana, tutamtegemeaje binadamu na Allah ashasema kuwa yeye ndiye mtegemewa na atatupa riziki ikiwa kama tutamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi binadamu, enyi ndugu zangu ambao tunafuata darasa letu, tumtegemee Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa shida zote, kwa aina zote ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kuwategemea viumbe. Viumbe bana havifai. Usimtegemee mwanadamu mwenzako. Anasema mshairi wa Kiarabu, la tasalanna bani adama haja, usijaribu kumuinua, usijaribu kumwomba mwanadamu matatizo yako, usijaribu kupeleka mkono kwa mwanadamu. La tasalanna bani adama haja, usijaribu kumpa mwanadamu haja zako. Anaendelea anasema wasalillahu alladhi abwabuhu la tuhjab, na tumuombe yule ambaye milango yake iko wazi, tumuombe yule ambaye milango ya riziki ni yenye kuwa wazi. Kwa nini tumuombe mwanadamu hapa? Kwa nini tumuombe mwanadamu? Asema wallahu yaghdabu in tarakta suala, na Allah anachukia, na Allah anachukia kama tukiacha kumuomba. Huwa Mwenyezi Mungu anachukia, Sheikh. Sikilizeni Allah tabaraka wa taala anasema katika kumtegemea Allah, katika kumcha Allah, katika kuinua mikono tukamuinulia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema aje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atakayemcha Allah, atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, atakayemtegemea Allah vilivyo, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia. Mwenyezi Mungu atakufungulia njia za kheri ikiwa kama tulimhofu, tukamuogopa Allah, tukamtegemea Allah, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia zako. Na sio hivyo hivyo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasibe, na Allah atakuruzuku kwa njia ambazo hutegemei mwanadamu, na Allah atakupa riziki kwa njia ambazo wewe ulikuwa mimi nilikuwa nimekaa tu nasikia tu nimepigiwa simu, nimesikia nimepata kazi, alhamdulillah. Huyo ni Allah. Sikiza sikia Allah anasema waman yatawakkal ala Allah, na yule mwenye kumtegemea Allah, na yule mwenye kumtegemea Allah fahuwa hasbu, na Allah atamtosheleza, na Allah yuko pamoja naye. Ukimtegemea Allah, basi Allah yuko pamoja na wewe. Sasa unataka nini Muislamu? Tumtegemee Allah kwa njia zote. Sikia kisi Allah anavyosema, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Wa ala Allahi, na kwa Allah, huko huko kwa Allah tumtegemee, tumtegemee sote ikiwa kama kweli sisi ni waaminifu. Waislamu, suala la kumtegemea Allah linaomba Muislamu kuwa mwaminifu, na Allah tabaraka wa taala anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukitaka kufanya kitu chochote Muislamu, ukitaka kufanya kitu cha aina yoyote, fatawakkal ala Allah, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna mtu anajiona yeye yuko na manguvu sana, au kuna mtu anajiona yeye yuko na pesa, labda kwa pesa zake ataweza kafanya. Muislamu, unaweza kuwa na pesa zako, unaweza kuwa na nguvu zako, lakini mategemeo kama ni madogo sana kwa Allah, ni habaa manthura, ni vumbi tupu. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Tukitaka kufanya jambo lolote, tukiazimia kufanya kitu cha aina yoyote, kwanza tulete mategemeo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaamka kesho, sema neno insha Allah. Nitasafiri kesho, jaribu useme neno insha Allah. Kila kitu ambacho mwanadamu utakitarajia kukifanya, sema insha Allah. Na Allah anasema wala taqulana lishay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usifanye jambo lolote, usiseme jambo lolote mimi nitakwenda kesho bila kusema insha Allah. Tuseme insha Allah. Na haya ndiyo mategemeo haya, mategemeo ndio haya. Naam. Waqala Ibn Rajab fi haqiqati tawakkul, mwanachuoni au mtu wa elimu Ibn Rajab anasema Yani sema huwa sidqu i'timadu alqalb ala Allah azza wa jalla, yani kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala huwa sidqu i'timad, yani huko ndo watu wamtegemee kwa ukweli, tena tumtegemee jambo limetoka rohoni. Utaka kumtegemea Allah, kwanza liazimie ndani ya roho yako, yani fil istijlabi almasalih. Ukitaka kufanya jambo lolote lizuri la kuleta manufaa, yampeleke kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndio Allah tabaraka wa ta'ala atakuondolea magumu katika hii dunia wal akhira, na akhira. Ukitaka kumtegemea Allah, tumtegemee vilivyo, tena na uwe safi na usitetereki, na uwe miongoni mwa watu ambao nafsi zao zimemili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema waqala Ibn Qayyim Jawzi rahimahullah, na akasema mwana wa elimu, atawakkul, kumtegemea Allah, asema nisfu dini, ni nusu ya dini. Kumtegemea Allah ni nusu ya dini. Yani ukimwona Muislamu ambaye bana hana mategemeo mazuri na Allah, huyo dini yake bado ingaliki chini sana, chini sana, chini sana. Kumtegemea Allah ni nusu ya dini, na nusu ingine wal inaba, na kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtegemea Allah ni nusu ya dini na ni nusu ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mwenye kurejea kwa Allah tabaraka wa ta'ala, basi huyo mtu kajizalilisha kwake Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Wa'lam anna tawakkul ala Allah a'amu man an yakuna fi tahsil al-mal wal masalih fi dunya. Na hakika tambua ndugu yangu Muislamu, katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo limekusanya mazuri mazuri. Miongoni mwa hayo mazuri ni mtu kupata maisha, ni mtu kupata pesa, ni mtu kupata mambo mazuri ambayo yatakuendeleza wewe fi dunya wal akhirah. Fa innal mutawakkilu yatawakkala ala Allah, na hakika yule mwenye kutegemea tunamuomba mategemeo yake yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yatoke ndani ya roho yake na yawe katika Uislamu wake. Na katika kumtegemea Allah, ndugu yangu Muislamu, jaribu na uhifadhi ulimi wako, uhifadhi ulimi wako. Allahu akbar. Sikia kisi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema iyyaka na'budu. Sikilizeni mategemeo ya Muislamu. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haya maneno mawili ni maneno ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Iyyaka na'budu, kwako wewe Allah ndiye tunakuabudu, ni wewe tu. Maskini, mategemeo mazuri haya, mategemeo mazuri. Yani yeye Allah ndiye tunamwabudu mwenyewe, na wala bana hatuabudu mizimu wala washirikina wala masanamu, bali tunamwabudu Allah peke yake. Wa iyyaka nasta'in, na kwa Allah, na wewe Allah ndiye tunayekutegemea, ndio tunayekuomba msaada wa aina yoyote. Sikilizeni maneno mazuri sana. Waislamu tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu tutapomtegemea vizuri, Allah atatuneemesha katika hii dunia. Sisi tunasali vipindi vitano kwa siku, mara tano kwa siku. Sisi tunasali swala ya alfajiri rakaa mbili, na tuwe na mategemeo ya kwamba Allah atatulipa. Na tunapofanya kheri za kuwasaidia watu, ima sadakati, tukawapa watu sadaka, ima tukawalisha watu chakula, ima tukawasaidia watu, zote hivi ni vitendo vya kheri. Lakini kama labda havina mategemeo mazuri kwa Allah ni bure. Waislamu tutoe sadaka na tuwe na mategemeo mazuri kama Allah atatulipa. Tuwasaidie watu, tukaone wagonjwa, tuwasaidie wajane, tuwasaidie mayatima, na tuwe na mategemeo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusali vipindi mara tano kwa siku, tuwe na mategemeo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu, huyu ni mwezi wa Rajabu. Tuwe na mategemeo mazuri kama Allah atatulipa kama tutafanya mazuri. Tuisome Qur'ani, tuwafundishe watoto madrasa, tuwasaidie watu wasiojiweza, vyote vitendo vya kheri vyote tuwe na mategemeo na Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa letu leo tumezungumza mategemeo mazuri, mategemeo ambayo yatamfanya mwanadamu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tabaraka wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kumtegemea yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.